Watu watano wamepandishwa katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni wakikabiliwa na mashtaka 23 likiwemo la kuongoza genge la uhalifu na wizi wa fedha kiasi cha shilingi milioni 3,600,000. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Wangina Chacha mwenye miaka 21, Eric Mushi mwenye miaka 28, Shabani Msuya mwenye miaka 36, Baraka Lunanja mwenye miaka 32 na Kasim Diamwela mwenye miaka 34. Wakili wa serikali Nitike Mwaisaka amedai hayo alipokuwa akiwasomea washtakiwa hao mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mfawizi Kemilembe Josia washtakiwa hao walipofikishwa mahakamani hapo. Mwaisaka amedai katika mashtaka ya kwanza ya kuongoza genge la uhalifu na kuingilia mfumo wa kompyuta kwa lengo la kufanya uhalifu linawakabili washtakiwa wote ikiwa walitenda kosa hilo Julai 28 mwaka 2024 wakiwa katika maeneo ya Mabibo Mwisho wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam. Aliendelea kudai kuwa Julai 28 mwaka 2024 katika eneo la Mabibo Mwisho wilaya ya Ubungo, mshtakiwa namba 2 na watatu walijiwasilisha kuwa ni wafanyabiashara huru wa kampuni wa mtandao wa simu ya Airtel kwa Wilbard Simon wakijua kuwa sio kweli. Pia Julai 28 mwaka 2024 washtakiwa wote wakiwa katika eneo la Mabibo Mwisho waliingilia mfumo wa kompyuta kinyume na sheria kwa kutumia namba ya simu ambayo miliki ni Pius Mpanduli. Lakini pia alidai kuwa kosa la kutumia kifaa haramu na kuingilia mfumo kinyume na sheria linalowakabili mshtakiwa namba 1, 2, 4 na 5 kati ya Septemba 8 hadi 11 mwaka 2024 washtakiwa walikutwa wana kifaa kinachoitwa Screen Recorder Unlimited. Lakini pia washtakiwa hao walitenda kosa hilo wakiwa katika wilaya tofauti ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na Tanga wakiwa wakitumia simu aina ya Phoenix Smart Plus, Itel A5s, Samsung Galaxy, lakini pia na Infinix Smart X. Aliendelea kudai kuwa Julai 28 mwaka 2024 washtakiwa wote wakiwa katika eneo la Mabibo Mwisho wilaya ya Ubungo waliingilia akaunti ya Airtel Money inayomilikiwa na Paul Mpanduli kinyume na sheria kwa lengo la kuiba. Pia katika tarehe hiyo katika eneo hilo washtakiwa wote waliiba fedha kiasi cha shilingi milioni 3,600,000 kutoka katika akaunti ya Airtel inayomilikiwa na Paul Mpanduli. Alidai mashtaka 11 ya kutumia laini ya simu iliyosajiliwa kwa jina la mtu mwingine inayowakabili mshtakiwa namba 1, 2, 3 na 5. Washtakiwa walidaiwa kufanya kosa hilo kati ya Julai 7 mwaka 2024 na Septemba 9 mwaka 2024 wakiwa katika maeneo tofauti ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na Tanga. Pia mashtaka ya mwisho yanayowakabili washtakiwa wote watano lidai kuwa Julai 28 mwaka 2024 wakiwa katika eneo la Mabibo Mwisho wilaya ya Ubungo, washtakiwa wote waliingia data za kompyuta kinyume na sheria kwa kuingilia ujumbe mfupi wa mfumo wa mawasiliano ya Pius Mpanduli. Mwaisaka alidai upelelezi wa kesi hiyo bado hujajulikana, hivyo aliiomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 9 mwaka 2024 kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, washtakiwa wote hawakupata dhamana, hivyo wamerudishwa rumande hadi tarehe iliyopangwa ya kutajwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.